Aviola dadangu, naona ni mguu wa kutoka, unaona tayari umeshajiandaa unataka kwenda zako chuo.
Ndio kakangu, unajua leo kuna testi saa nataka niwahi mapema nikarevise revise alafu ndo niingie kwa mtihani sasa.
Sawa, wewe wa shule lakini ujue mimi na hatujamalizana. Maana issue ya jana usuneti imekalia kimya. Wana sijui kunaendelea nini. Wewe nenda tu, lakini ujue baadaye tutapambana mimi na wewe. Simama kundunya ndunya kunitia aibu. Basi kabla hujanitia aibu mimi ndo nitakutia aibu wewe.
Jana? Kwani jana mimi nilifanya nini kakangu? Mbona hata sikuelewi mimi.
Tingisha kishundu hicho maviasi gani eti huelewi, utanielewa tu ukirudi. Nyoko wewe. Venye ameenda shule mpumbavu kipuruzi. Acha niende zangu kwa Pablo nikamuelezea issue, huenda akawa ana msaada fulani kuhusu issue, maana da inanikalia ngumu kweli yani.
Vipi my best friend, mwanangu wa faida, my homie, my blood. Vipi kwema ulipotoka?
Da, alhamdulillah, shagi at least tumeona siku nyingine ya leo. Ila da, rafiki yangu Pablo, changamoto yangu ni ile ile mtu yangu.
Ile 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 which? Na maana gani kusema ile ile rafiki yangu? Mbona sikuelewi?
Tuliza kilanga mchubuko hicho Pablo. Usifanye kome kama ngumi ya mandonga. Da, issue ni ile ile rafiki yangu. Aviola, Aviola, Aviola. Yule mtoto ni changamoto sana yani. Kila kukicha ana hili yani. Da.
Kafanya nini tena Aviola rafiki yangu? Nikwambia mimi tuwe naye hapa na hapa, bamba tu bamba. Ili kila kitu chenye nafasi tukijue. Sasa unaona sasa. Ananiambia kafanya nini huyo Aviola?
Jana sisteri aliniaga nenda kwa Mwantumu rafiki yake. Na mimi nikatoka nikaenda zangu kwa mzee Kikulacho. Nikamwambia hizo story zangu kuhusu mazabi. Nilipotoka kwa mzee Kikulacho nikapita home sikumpata, nikarudi zangu kijiweni ndo tukapatana na yeye. Sasa jana usiku after tumeachana nikaenda zangu nikapatana na Mwantumu. Lakini Mwantumu kanihakikishia hakuwa na dadangu Aviola.
So ina maana alikuwa anandunya ndunya tu mtaani. Yeye kwani alikwambia alikuwa na nani ama alikuwa wapi ama alikuwa anafanya nini? Kwani huyu dada anatukutia utaibu huyu?
Pablo, si nimegundua mimi sistangu ana kijana hapa mtaani mwenye anamshenyeta. Kuna kijana anamsagamua sistangu. Omba nisimjue. Wallahi billahi nikimjua huyu mtu kitendo chenye nitamfanya itakuwa historia hapa mtaani. Haiwezekani tu kirahisi anamshenyeta sistangu. Anapiga mbongo wa sistangu bila woga. Aki nisimjue huyo dogo. Nikimjua wallahi billahi mimi nitawa mtu hapa mtaani. Wallahi sikudanganyi Pablo.
We rafiki yangu Jay, mbona umefikia huko? Mpaka umenishtua. Nasikia maini na moyo nafanya cheku cheku cheku. Vipi bro? Wewe huogopi polisi? Yaani kabisa unasema mambo ya kwa mtu wewe bro. Vipi wewe? Mbona unanishtua?
Shtuka Pablo, usishtuke. That is none of my business. Msimamo wangu ni ule ule mimi. Yaani nikimpata mtu mwenye anampekechua sistangu Aviola, anamzagamua, anamwagia maji ya uzima dadangu. My friend, mimi sina huruma naye. Liwe liwalo, namkatakata, nimwagilie ndimu, nimwagilie masala. Nimpige marination, nimfunge foil paper yani. Alafu nimweke kwenye meza mimi nikunywe zangu bia na kuku nikula mishikaki yake. Mimi siogopi, mimi siwezi chekelea movu. Sistangu anaharibu maisha, mimi naangalia tu. Kwani mimi ni mjinga kiasi gani? Nyo, hiyo haiwezekani bro. Hata kama ni wewe Pablo, mimi nitapita na wewe. Siogopi yoyote wala wowote.
Da, rafiki yangu je, yaani mpaka umenifanya nasikia haji kabisa. Nasikia nyingi nyingi kimnyenge kinapanda na kushuka yani rafiki yangu je. Mimi acha nisepe zangu home maana da mpaka yani umenishikisha homa kabisa yani. Ha, we bro we, lakini shauri yako mimi sikushauri fanya hivyo maana mambo ya polisi si unajua tena polisi na itakuwa kesi kubwa bro. Yaani kakangu ni kichwa box kweli, hata sijui alisoma yani. Naambia kuna testi anakubali that test which test ya nyoko. Acha niende zangu kwa Pablo mimi akaichape.
Kaichipue akaichape mpaka nasikia nyingi nyingi. Yaani tangu jana vile alifanya, yani mpaka nikitembea nasikia hivyo nyingi nyingi nyengemua kinyengemua kweli.
God have mercy upon us.
Ah, Pablo utaniua. Mwaka huu sioni nikisoma mimi, kusoma nitakuwa naanza mimi. Kusoma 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 ili iweje? Acha niende zangu mimi kwa Pablo kipenzi changu. Kaichape.
Kwani huu Pablo hii issue inamhusu vipi? Huku kupandwa na haja, kusikia kimnyenge sijui kina nyengemu nyengemu nyengemu.
Problems always.
Eh? Huyu dogo vipi kwani? Mbona anakosa ku connect dot? Ama anahusika huyu jamaa? Ni sawa, acha niende zangu kwa mzee Kikulacho nikamwelezea hii issue, nimsikize kama atasemaje na kama na msaada gani, sababu da hii imekuwa changamoto sasa. Pablo, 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 kuna kitu unajua unanificha, lakini nitajua very soon. Acha niseme.
No, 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 no.
Viola, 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 vipi kipenzi changu wa Viola, mbona nataka kunitia kwenye matatizo? Yaani vitu vya mtu amenitisha brother yake. Ah, mpaka nasikia mwili wote umenyengemuka yani. Nasikia kinyenge nyenge yani. Itakuwaje yani? Nasikia huyu figo zinapanda juu kabisa yani.
God have mercy upon us.
Ah, itakuwaje hii? Eh? Nani tena huyo mwenye anabisha naye? Nani? Pita pita, mlango uko wazi. Ah, si ni huyo brother yake mimi kanitoa roho. Eh? Ni wewe tena Viola? Ungeja kufanya nini huko wakati wa shule mtoto? Eh? Unataka ndugu yako anitoe roho ndo usikie raha? Shwaini wewe umefeli. Nimekuletea mbungo ichape tena Pablo wangu. Kama jana. Maana wewe venye umenichapa basi nasikia mwili wote sasa yani, waniwasha, nataka inaitaka tena mimi yo Pablo. Wewe kenge, wewe kenge ule overskirt wewe. Yaani naona kabisa unanitafutia matatizo yani. Ah, Pablo mimi kabisa naona mimi nikifa nikiona mimi. Yaani kabisa venye wewe venye hujui tu venye ndugu yako amenifanyia.
God have mercy upon us.
Yaani amenitishia maisha kweli, anataka kuniua mimi, eh? Anataka kunila mimi yani, huko anakunywa bia, huko anakula mishikaki yangu. Kweli mimi. Ah, Viola mimi nakupenda kweli, lakini Viola hapa ntosha, mimi sitaki tena hayo mambo mimi. Yaani Pablo, yani sijawahi ona mume kama wewe Pablo. Yaani kabisa watakuacha mbungu sababu ya maneno ya mtu. Yaani umetekenywa kidogo tu na brother yangu, umeingia kwenye mfumo eti unaogopa. Kwa hiyo mbungo nipeleke nyumbani. Wewe Pablo naye mimi nakuaminia wewe kidume changu, lakini unataka kunibwaga mimi. Sasa mimi nimeleta upendo katai utaichapa hii. Huwezi kuwa unanichapa jana nasikia vizuri. Sasa unaniacha nawashwa. Mimi sitaki unaichapa hii. Ama niregeshe.
Oh, sorry. Oh.
Ah, we. Naanzaje? Naanza vipi kuiacha mbungo mimi? Ila mtihani lakini Viola mbona lakini mara sawa lakini simwogopi ndugu yako kweli, lakini naona mimi tunatafuta shida wewe. Mbungo naitaka na brother yako mimi ni vitisho vyake vinanitisha. Sasa sijui nifanyeje. Nichape mbungo niache mbungo, mbungo leta mbungo hapa nichape mimi. Pote da pote, kufa ni siku moja.
Kampata sharubaru jamani, kampeleka nyumbani.
God have mercy upon us.
Fika mida ya kufanya mambo, kamvalia miwani. Pale kati hakupaona, akamwaga mapajani. Kuna mama, kuna nani tena wangu nga mlango wangu ankatizia muziki wangu. Pita pita pita, mlango uko wazi. Eh? Ni wewe tena kijana? Si wewe ndio ulitoka hapa na bashasha sana ukisema habari za mzee wako asije kukosha wewe ukaondoka hapo ukiwa umekasirika. Sasa hivi umerudi tena, wataka nini? There is a little problem kidogo mzee, so allow me to sit nikueleze vizuri, maana kidogo inanichanganya hiyo issue. Eh? Wewe tena na kisungu wapi na wapi? Eh, mzee wangu, washangaa mimi na kizungu? Baada ya kwenda kushangaa feri huko inaelea shilingi na sama nishangaa mimi. Hapa kizungu kina flow 24 hours hapa kama maji kwenye mto. Don't leave me standing here. Allow me to sit, tuongee bwana. Achana kushangaa kizungu, utashangaa sana mwaka huu.
Weye kijana, naona nimekupa lifti unataka kupigana honi. Sijakupatia uhuru kwenye nyumba yangu uanze kunitusi hapa. Sema kilichokuleta. Shenzi mkubwa, shuaini.
Take it easy mzee wangu. Nimeona nyumba imepoa hii, nikaona afadhali nikuchangamshe kidogo yani. Na kumwela kwelo kama sinia la pilau.
Weye kijana, sema shida yako. Usinichokonoe kwenye nyumba yangu mimi. Usione komo hili. Komo hili limondolewa nywele na risasi. Mimi ni mwanajeshi mstaafu. Sije nikakubendua nikakubinyua hapa ukaanza kuniona mimi ni mzee mkorofi. Sema shida yako nikusaidie uende kwenu nyumbani. Sitaki chokochoko mimi. Simchokonoe pweza, utamweza.
Ah, don't panic basi mzee, maana ukipanic ni loko lako. Na kwa kama tomato mbovu. Anyway, issue yenye imeleta hapa ni na Viola dadangu. Dadangu ameanza tabia mbovu. Naona ameanza kundunya ndunya huko mtaani. Jana alivyokuambia ameenda kwa rafiki yake Mwantumu, kumbe hajaenda. Anandunya ndunya tu na vijana hapa mtaani hapa. Mwisho wa siku abebeshwe mzigo aulete nyumbani. Sasa mzee, hiyo issue mimi imenikula kichwa sana. Sasa sijui mzee wangu unanisaidia vipi? Ama zile nguvu zenye ulikuwa unasema kuhusu mzee wangu, je, zinaweza kusaidia kwa hili kweli? Maana da, nimefika mwisho Kigoma, mwisho wa reli yani. Akili haichaji tena, nimeishiwa mzee wangu, nisaidie kwa hili.
Eh? Weye huyo. Wazuliza tena zile nguvu zenye ulikuwa unasema zijakukosha. Nilijua tu utarudi hapa. Sasa acha nisikujaji, acha nikusaidie kama venye unataka msaada. Sasa zile nguvu wewe zitakufanya uwe invisible, uwe huonekani.
God have mercy upon us.
Sasa itakuwa rahisi kumfuatilia dadayo, maana kwa kila hatua yenye nitakuwa napiga utakuwa unamuona, lakini wewe hakuoni. Sasa hapo utakuwa na freedom ya kufanya chenye unataka kumfanyia, na huyo mbaya wako utamjua tu.